Niruke, si umesema unaweza kuniruka? Haya. Ndaro, ndaro, ndaro. Unaweza kweli kuniruka? Kaa.
Mbona kama unataka kulipiza hivi?
Kaa hapo nikuruke. Tulia basi. Nakuruka. Yaani wewe uniruke mimi nisikuruke.
Sivu. Sivu. Ha.
Su.
Habari bwana.
Salama.
Samahani ndugu zangu. Tukanaulizia hapa ni eneo gani ambalo wanauza maembe?
Hebu muelekeze. Nakuja.
Kwa mmetafuta huko sehemu zote mmekosa?
Unajua hichi kipindi cha kiangazi hichi kidogo maembe yamekuwa taabu bwana.
Pole, pole, mtapata, msijali, sawa. Sisi tupo hapa. Unajua haya maembe, ngoja tutakwanga, utachagua mwenyewe. Yako aina nyingi nyingi tofauti tofauti. Sana tena kwa bahati kweli. Tulitaka tuondoka sasa hivi twende Mkuranga huko kwa ndugu yetu mmoja anaitwa Amadi Kijicho. Usingetukuta hapa. Ngoja aje chapu hivi tukupeleke.
Kwa ndo naenda kufuata hayo maembe au?
We dada. Naongea na mwanaume. Tulia. Wanaume wanapoongea, hemu jisahihishe, tulia. Sawa?
Oh, inakuwaje? Kama kaa eh? Upo mgudini hapo? Sasa sikia. Pikipiki si zipo hapo? Kuna watu nataka tuwapeleke sehemu hapo. Kwa hiyo hizo pikipiki nataka mtukodishie, watakupa hela wenyewe. Pikipiki tunataka pikipiki mbili ila moja naiendesha mimi mwenyewe.
Samahani, hivi naweza nikakuuliza swali mara moja? Unajua hawa wajawazito hawa wakiwa wajawazito wanapokuwa wanataka vitu hivyo, unajua wanakuwa na maana. Najiuliza mimi kwa sababu kuna mama mmoja alikuwa mjamzito, akawa anapenda kusali, alipozaa mtoto akamuita Amina. Kwa aka anaitwa Mama Amina. Ndo chanzo cha kutokea Mama Amina. Sijui umejifunza kitu hapo. Angalia mke wako anavyopenda maembe, ndo aishize kuwa chachu.
Moja tupe niendeshe sio ya sisi hata tu enjoy ndugu yangu. Wewe endesha nyingine sio endesha. Wewe cheki pikipiki nyingine hapo zifike mbili. Nakuja hapo hapo, nakuja hapo hapo basi. Ah.
Kwa hiyo nani? Inakuwa? Oe. Watu msubiri dakika moja. Msiondoke, subiri dakika moja.
Sinawajua jamaa wawili wakikutana wanatoana akili. Sinawajua jamaa wawili wanapokutana vuta maji kwanza chili. Mwingine anajiona mjanja sana, mwingine anajiona yeye ndo.
Bana vipi?
Safi kama kawaida.
Kama kawa. Shwari lakini.
Safi, good.
Kuna mama mmoja hivi anauzaga hapa maembe. Leo hayupo.
Wa maembe? Ah. Amehama hapo sasa hivi, alihamia huko na nili wapi? Kwa Lulenge kule sasa hivi ndio yupo.
Kama tumepoteza muda bure Ndaro, kumbe eti amehama.
Lakini naweza nikawapeleka tu.
Hivi hamna sehemu nyingine ya wauza maembe unayoijua?
Hamna, ni huyo huyo mama ndo anataka maembe yake mazuri sana. Sasa hivi ndio yupo huko kwa Lulenge. Naweza nikawapeleka tu, sema sikia. Hapa tuweze tukapanda mshikaki hapa. Labda sijui mnichukulie boda ili mimi niwapeleke.
Boda yako.
Eti mchukulie boda tupeleke, ni uhakika napajua.
Oya vijana, hebu samahani kidogo. Hivi ni kweli mna nia kutusaidia au vipi? Eh? Maana mpaka saizi hatuoni hata hiyo dalili yenyewe. Tumetoka huko tunazunguka mpaka hapa, mnamuomba tena mtu msaada. Mtu wenyewe naye maskini Mungu sijui kama anapajua kweli. Yaani mnakuwa kama wajanja jamani. Kama tusaidia tunaomba. Tusaidieni jamani, eh?
Unasikia mzee wangu? Yaani kama unahitaji msaada kuwa mstaarabu. Kuwa mstaarabu kabisa unapoelekea maana yake ni kuanza kutupelekesha sasa. Sisi tumejitoa kwa moyo mmoja. Hivi vigarama vyako vya kugaramia.